Kuimba milele. Wanashukuru na kuimba milele, nani ajue? Wote wajue jinsi ulivyo. Sasa watajua ashakuja,
Eh.
si ndio? Ukitaka uimbe watu wajue jinsi ilivyo, lazima wawe wamekujia kwanza.
Eh, amekujia
Kwa wale ambao hawajajiwa wajue jinsi alivyo, au ni vipi?
alivyo. Eh, kweli.
Sasa tunaimba kama vipoka, yaani watu wasijue tunaimba nini. Mimi nikiimba hapa najua kwamba mimi amesharudi.
Rudi niko nayo.
Kwa hivyo nafasi yangu ni kwamba namwimbia milele ili watu wote watakaosikia nikiimba wajue jinsi alivyo. Haleluya. Wangapi wameipata?
Amen.
Alafu tunaimba 121, liko lango moja wazi. Na likifungwa ni baba.
Ni basi. Kwa hivyo bado liko wazi.
Alafu hilo ni lango la kwenda wapi? Liko lango moja, ni lango la mbinguni. Si ni heaven?
Eh.
Si lango la heaven liko wapi?
Lango la liko wazi.
Na wote waingiao watapata nafasi. Kwa hiyo lango liko wazi sasa, waingie wapate nafasi.
Eh.
Ile siku watasema wanangojea shauri yao. Lango liko wazi saa hii, wote waingie na watapata nafasi, kwa sababu ya lango ni Yesu Bwana.
Nafasi. Eh.
Praise to God.
Amen.
Yesu ndiye lango hili, sio? Hata sasa hapo litafunguliwa huko siku zijazo, au saa hizi liko wazi?
Liko wazi. Hili liko wazi.
Kwa hivyo kama liko wazi, tuingie mbinguni, in heavenly places in Christ Jesus.
Tuingie.
Kwa wakubwa na tajiri na maskini wote wamefunguliwa.
Wadogo. Eh.
Hili ni lango la raha.
Raha.
Sasa hii raha itafutwa lini?
Basi.
Alright. Ni lango la rehema. Hii rehema, wakati siku zile za mwisho itakuwa hakuna rehema tena.
Hakuna.
Lango likifungwa halifunguliwi tena. Kwa hivyo msidanganywe kwamba ni siku zijazo, ni sasa hivi.
Eh.
Praise be to God. Tukipita, oh, kumbe watu wamepita. Tukipita lango hili tutatua mizigo. Wanaambiwa, come to me all of you who are heavily burdened. Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo.
Mzito.
Utabebana na mizigo mizito mpaka siku ya mwisho. Shauri yako.
Ngojea.
Beba. Sisi tunaingia sasa.
Eh.
Tunapumzishwa sasa. In heavenly places with Christ Jesus.
Mm.
Tukipita lango hilo tutatua mizigo tuliochukua kwanza. Kumbe hii mizigo tulikuwa tunachukua kwanza, sasa hatuna tena.
Mhm.
Tutavikwa uzima.
Eh.
Sasa wanangojea kuvikwa uzima hapo au tuvikwe uzima leo?
Navika uzima leo.
Tutembee nao.
Eh.
Praise be to God. Nikitembea natembea na uzima.
Eh.
Basi hima ndugu, kaza mwendo.
Eh. Sasa mwendo.
Wewe ulio nje, hima ndugu, kaza mwendo.
Usilegee.
Yesu anaita, anasema ingia sasa, uende in heavenly places in Christ Jesus. Lango halitafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Praise be to God.
Amen.
Oh, nashukuru Mungu sababu yeye anathibitisha neno lake, kwa sababu ukilisema kama ni la kweli atalithibitisha. You don't have to worry. Something will happen. Wale walikuwa na doubt, nasema huyu brother atuambia tuko heavenly places na tuko duniani. Yeah, wewe kaa duniani.
Sasa ngoja.
Yeah. Let your spirit be on this earth, waiting.
Waiting.
We already have arrived. Hallelujah. Tumepumzishwa mizigo.
Yes. Eh, hatuna tena.
All right. Hatuna mizigo tena. Mizigo yote tumemwachia yeye, tukijua kwamba hapana jambo tufanyalo ila vile afanyavyo yeye.
Yes. Yes.
Hallelujah. Everything we do, we do it in his name. Tunafanya kwa jina lake. Tukisema ni yeye, unajua ikifanya kila mtu anasema ni yeye amefanya. Praise be to God. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tizameni, tuko katika hali ambayo watu wengi hawaelewi. Alright? Wanakaa katika giza kwa sababu mwenye nuru alipokuja walikataa. Alright? Na sisi amekuja kwa neno lake. Tuchunge tusikatae, tukae gizani, turudi kwenye nuru yake ya neno lake. Praise be to God. Tizameni sasa basi, yoyote ambaye anaingia katika ile tunaita heavenly places in Christ Jesus anafanywa kuwa kiumbe kipya.
Yes.
Haleluya. Sasa upya unatoka wapi? Tumefikiria sana Sisi binadamu habari ya upya, yeah. Na tukapanga upya wa kuonekana kwa nje. Alright? Tukatengeneza mavazi ya upya. Tukatengeneza mavazi ya upya ili tukitembea kila mtu anatujua sisi ni wapya. Kila mtu atuone sisi ni watu wapya kwa mavazi yetu. Mimi niwaambie hapo hapo tumekula huu na hasara juu. Acha niwaambie tu kweli kabisa. Tumekula huu na hasara juu. Tunahitaji kabisa. Tunahitaji